Mazuri.
Ah.
Yanga hawana jambo dogo na wameshamaliza hilo jambo. Wachambuzi mliniambia Hans.
Kwa hiyo ilikuwa ni hilo jambo.
Nilisikia, kwani nyinyi hamkusikia au ni mimi tu nilisikia peke yangu?
Hata mimi nilisikia.
Hata wewe ulisikia.
Hata mimi nilisikia.
Kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kama mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo na dirisha dogo ni dirisha la maboresho.
Amesajiliwa dirisha dogo ya moja kwa moja mchezaji anaingia kwenye kikosi, inakuwaje?
Kabisa. Ali Kamwe ni ndugu yetu.
Ali anasemaje Ali?
Yule nimpigie simu hapa.
Ali Shabani Kamwe. Anaitwa Pakamwe.
Mm.
Hajabadilisha jina bado.
Pakamwe.
Simu inaita hii.
Alijiita nani?
Hello. Ali, vipi?
Ujambo veterani?
Mimi si jambo bwana, wewe?
Mimi Mwenyezi Mungu bwana, alhamdulillah niko salama.
Bwana, nimefurahi kuongea na wewe bwana, muda muda kidogo.
Muda muda kidogo eh?
Lakini jambo la heri bwana.
Sawa sawa. Nataka nijue na wewe nawe unamuombea nani awe bingwa msimu huu?
Ndio.
Maana nimemsikia Hansi hapo amesema anatamani Ahmed Ally achukue ubingwa. Na wewe?
Mimi namuombea yeyote ambaye atachangisha karata yake vizuri kwenye hizi mechi chache zilizobaki. Ukibeba wewe, we ndugu yangu, Ahmed akibeba, wote ndugu zangu.
Aha, sawa sawa.
Ama ulikuwa na neno?
Sawa.
Lakini Ali
Hapana, nilikuwa nataka nijue tu katika hili jambo Wasabato wako wapi, Waroma wako wapi? Ili siku nikichukua uchampioni nijue naanza kuzungumza na nani.
Okay.
Hansi amejipunguza kwangu kwamba yeye aniombei dua mimi nichukue mara ya tatu hii mfululizo, ehe,
Ndoo ya tatu.
lakini Ali
medali yangu ya tatu hii.
Okay.
Hataki. Kwa sasa nitaka nijue tu na wewe Juma upo kwa Wasabato au upo kwa Waroma?
Lakini sasa hata hivyo labda alikuwa anamaanisha kwa sababu umeshachukua chukua sana, umeshazoea.
Kizuri hakichoshi shekhe wangu, kama kitamu nipe tu bado.
Hongera. Sasa Ali, hebu tufafanulie kidogo jambo hili. Tulikuwa tunajiuliza hapa studio, lakini mwenye majibu ni wewe. Taarifa zimekuwepo za Jonathan Ikangalombo kwamba alikuwa hajamaliziwa stahiki zake, ndio maana tulikuwa tumuoni, na pia leo nimepata tena taarifa kwamba tayari ameshamaliziwa na mambo ni mazuri. Hebu tuweke wazi nini kilitokea hapo katikati juu ya mchezaji huyu baada ya kumsajili.
Kwanza, taarifa hizo za kuto kumaliziwa stahiki zake sio taarifa za kweli.
Ndio.
Mahala ambako mlikuwa mumuoni Jonathan Ikangalombo mkiwa wa kweli ni kwenye mechi, lakini alikuwa anaonekana kwenye uwanja wa mazoezi. Na taarifa ambayo aliyekuwa kocha wetu mkuu Said Ramovic aliiaddress kwenye mkutano wa waandishi wa habari ni kwamba mchezaji huyu fitness level yake haijatosha kuanza kwenye kikosi chake cha kwanza. Taarifa hii mwalimu aliitoa mbele yenu waandishi wa habari, na picha zake, video zake akiwa mazoezini Ikangalombo zilikuwa zinaonekana, lakini ikajengwa hoja kwamba mchezaji wa dirisha dogo anatakiwa aingie moja kwa moja kwenye timu. Nimemsikia hapo dada amesema pia hiyo kauli. Hii si kauli yenye ukweli ndani yake, ni kauli tu ya kusadikika kwamba mchezaji ukimsajili anatakiwa aingie kwenye kikosi mara moja. Hapana, mchezaji anayesajiliwa kokote pale lazima mwalimu ajiridhishe naye kwenye uwanja wa mazoezi. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana Juma, sasa hivi unacheza ligi ya veterani wewe. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana kwenye timu fulani, ukaja kwenye timu fulani wakaja wagundua kiwango chako cha utimamu wa mwili hakiendani na level ya timu ilipofika. Mkiupigia simu hapo wataalamu wa fitness na wachezaji watawaambia ziko volume zake ambazo mchezaji anatakiwa azifikie aweze kucheza mechi ya ushindani, lakini pia timu kama timu huwa ina set kiwango chake cha utimamu wa mchezaji aweze kuingia. Kwa hiyo mchezaji ukimchukua, kama wewe timu standard yako ni volume ifike labda asilimia 75, mchezaji akaja na asilimia 90, ukimlazimisha icheze kwenye intensity yako, na nyie ni mashuhuda aina ya mpira ambao alikuwa anafundisha Ramovic, pengine ungeweza kumriski mchezaji aweze kupata majeraha. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kitaalamu kabisa ambayo mwalimu aliitoa, na wakaandaa program maalum kijana aweze kuziingia, aweze kupandisha fitness yake ili akija aje kuwa na mchango wa haraka. Lakini la pili, Juma, mchezaji dirisha dogo tunaosema ni maboresho ya timu, haimaanishi mchezaji akichukuliwa anaingia tu kwenye first 11. Hapana. Timu ukisikia kuboresha haimaanishi unaboresha kinachoanza. Sometimes unaweza ukawa unaboresha pia kitu gani kinakuja kugia matokeo baada ya pale. Unaweza kuwa na mchezaji mzuri kwenye kosi ya kwanza, lakini hauna plan B yake kwenye benchi.
Hilo pia linawezekana kwenye dirisha dogo, mwalimu au uongozi ukachukua mchezaji ambaye anaweza kuja kukupa kitu kingine ambacho anakupa mchezaji fulani. Kwa yote haya yanawezekana, ila kwa sababu sasa ilikizungumzwa jambo hilo la kitaalamu na kwa halina mashiko, halina views, halivutii, lazima watu watengeneze ajenda yake pembeni kwamba huyu anadai na nini. Ni propaganda tu za kimpira. Lakini Jonathan anaendelea vizuri, na mwalimu atakapoona, mwalimu wetu mpya Amdi atakapoona mpango wa mechi labda na KMC unamhitaji, mtamuona. Akiona mpango wa mechi haumhitaji, hamtamuona. Lengo ni Yanga Afrika ipate matokeo mazuri, sio nani acheze. Sisi viongozi, wanachama na mashabiki, focus yetu ni timu ipate matokeo mazuri, na tunaacha benchi la ufundi lifanye kazi yake mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mambo hayakwendi vizuri. Lakini kwa sasa hivi maamuzi yote yanayotokea Avic Town yapo chini ya technical bench.
Lakini mwalimu aliondoka alizungumzia swala la yeye kuwa bado anahitaji kuwa sawa zaidi. Mwalimu mpya yeye anasemaje? Na tangu amekuja mchezaji ni ana muda sasa, improvement yake ikoje?
Sasa leo kuna mkutano wa waandishi wa habari Juma saa 4:30. Nafikiri ungetuma mwakilishi mmoja kutoka hapo Crown, mwalimu akiwa anazungumza hapa akamuuliza. Mimi nisimjibie mwalimu kwa sababu ni kazi yake ya kiufundi. Kwa mwalimu angeulizwa leo hapa angeweza kutoa majibu mengine au jibu lile lile ambalo alitoa Said Ramovic. Ila kwa upande wa uongozi ni kukalify hilo jambo kwamba hakuna habari kama hiyo kuhusu Jonathan Ikangalombo.
Lakini na wewe unaufahamu mpira pia, ukiachana na wewe ni kocha vile vile, unakuwepo mazoezini, kwa jicho lako maendeleo yake unaonaje?
Na sio tu kocha Juma wa kawaida, ni kocha ambaye sasa hivi nachukua daraja B. Useme tu kocha watu wakajua ni mvunja kuni. Ni kocha ambaye sasa hivi nachukua masomo ya daraja B. Kocha ambaye nakidhi vigezo vya kukaa kwenye benchi la timu ya ligi kuu kama kocha msaidizi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Na ile timu yenu ya mchongo hapo Crown Sports, tunaomba mechi kila siku na uongozi wa Yanga tunakula nyoya, tunawasubiri.
Ndio. Sawa.
Swali lako muuliza kuhusu Jonathan Ikangalombo na muonaji. Mimi nafasi yangu Yanga Afrika ni msemaji wa timu, sio mkurugenzi wa ufundi au mtaalamu.
Nimemwona hapa Ali, nimerudi kwako. Ulikuwa unasema wewe pale Yanga ni msemaji na sio kocha, eh?
Yes, sahihi kabisa. Kwa hiyo ninapomuona Jonathan Ikangalombo nitamuona kwa mujibu wa ripoti ambayo nitapewa na idara ya ufundi kuja kuhabarisha umma.
Ndio.
Basi sina jicho tofauti zaidi ya usemaji wa klabu hii.
Huyu mchezaji mlimfanyia scouting ya kutosha Ali, bila shaka.
Scouting inafanywa na idara yetu ya ufundi, alafu uongozi unakwenda kumchukua mchezaji.
Inawezekanaje idara ya ufundi inamscout mchezaji na idara ya ufundi inajua mfumo wa timu inavyocheza, lakini pia ukimscout mchezaji mnaona anavyocheza, alafu huyu mchezaji akija, hiyo hiyo idara ya ufundi kupitia kwa kocha mkuu anasema hapana, huyu mchezaji bado kuna vitu haviko sawa. Hii kiufundi inawezekana vipi?
Swali zuri sana Juma. Naomba nikuulize maswali yangu mawili kama sio matatu tuweze kupata jibu la hilo swali. Uko tayari?
Natakuwa naambatana na majibu ndani yake kutoka kwako pia.
Sahihi kabisa.
Twende kazi.
Unaifahamu klabu inaitwa Genk?
Ndio.
Ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri kwenye kuuza wachezaji barani Ulaya. Ndiyo kweli?
Kweli.
Ilimchukua Mbwana Samatta kutoka TP Englebert Mazembe. Ndiyo kweli?
Kweli.
Ilichukua muda gani Mbwana Samatta kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Genk?
Ilimchukua muda.
Ilimchukua muda. Genk wana scout mbovu. Asubuhi njema Juma.
Sasa Ali, Ali unasemaje asubuhi? Tunazungumza.
Kwa sababu nimekuuliza haunijibu sasa, kabidi tu
Hawana mascout wao ni yes, scout wao ni nzuri, ndio.
hawana scout mbovu. Ni wazuri na ndio maana wanafanya vizuri barani Ulaya.
Ndio.
Maana yake Juma, hayo kwa mfano niliyokupa sio Yanga tu.
Ndio. Ndio.
Swala la fitness nimekwambia na sometimes ina determine na timu ilipofikia. Ndio maana Mbwana Samatta alipofika Genk waliona kuna program wanatakiwa wamfanyie. Kwanza haimaanishi ni mchezaji mbaya au hakufanya scout nzuri, lakini swala la fitness halina compromise. Lazima afike kwenye kiwango ambacho wao kama timu wamekiset aweze kuingia. Ndio ambacho walikuwa wamekizungumza Said Ramovic. Hakuna miujiza hapo.
Na mwalimu kiufundi kabla hajaondoka alisema hilo swala linahitaji muda gani huyu mchezaji afike kwenye matarajio?
Lilikuwa ni swala ambalo taarifa yake haikuwa taarifa ambayo inatakiwa itoke public, lakini kwa kusaidia tu ye baada ya kuondoka mwalimu mwingine amechukua program, kwa hatuwezi kuzungumza yale ambayo yameishia kwenye program iliyopita.
Okay.
Ndio maana nasema mwalimu mpya kwenye mkutano wa waandishi wa habari leo, yeye amesimamia mazoezi ya hivi karibuni na IKANGALOBO ni mmoja wa wachezaji waliokuwa wanafanya mazoezi, atakuja kutujuza pia leo sasa kwenye mkutano wa waandishi wa habari kama kiwango sasa ambacho yeye kama yeye kwenye mpango wake, kwenye mbinu zake anafikiri Jonathan anaweza kuanza kutumikia.
Na ukiachana na suala la Jonathan, Ali, baada ya sare ya juzi, mashabiki wanawaambia nini nyinyi viongozi mnapokutana nao kwenye harakati za hapa na pale klabuni na hata nje ya uwanja baada ya mechi kumalizika?
Mashabiki wa Young Africans wanachohitaji kwa viongozi ni matokeo mazuri. Wanahitaji tuchukue ubingwa wa ligi, tuchukue pia na ubingwa wa kombe la CRDB. Ni haki yao mashabiki kuzungumza timu inapokuwa haifanyi vizuri, ni haki yao mashabiki kufurahi timu inapofanya vizuri. Kwa hiyo wanachotupigia simu, wanachotumia message ni kutusisitiza kwamba tufanye vizuri, tufanyeni vizuri, tufanyeni vizuri. Ndio wimbo ambao tuko nao. Na ukiangalia msimamo, tuko nyuma kwa pointi moja so far, bado michezo kama 10 na ngapi hapo mbele kuweza kucheza ligi kumalizika.
Ndio.
Kinachoonekana kwamba Yanga hafanyi vizuri kwa sababu juu kuna timu ambayo Yanga wanaamini wao ni bora kuliko hiyo timu. Kwa hiyo lazima juhudi zifanyike Yanga Afrika iweze kurudi pale juu. Ndio kazi ya uongozi wa Young Africans. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakidhi yale mahitaji ambayo mashabiki na wanachama wa klabu hii wanayahitaji kwa timu yao kuweza kutokea. Kwa hiyo hiyo tumelichukua na tunalifanyia kazi, na inshallah siku ya kesho pale KMC tutakuwa ni mchezo wetu mwingine wa ligi, tunakwenda kupambana kupata matokeo mengine mazuri inshallah.
Na kamati tendaji ilikutana, waliazimia kitu gani kikubwa kwa ajili ya maendeleo ya klabu?
Vitu vingi viliadhimiwa na mkutano ule. Cha kwanza ni kupitia ripoti ya secretariat kwa kipindi cha kota hii ya pili ambayo msimu huu unaendelea, na katika yaliyoadhimiwa mengi Juma ni mambo ya kiutendaji ambayo yakishakamilika ndio taarifa zake utakuja kuziona public.
Yakisha kamilika kwa maana yanafanyiwa kazi.
Yanafanyiwa kazi, yes. Secretariat ikubaliana mambo na Excom kazi yake ni kuapprove. Ikisha approve tunakwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ikishafika level sasa utekelezaji anakamilika, tutakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu.
Tumalize na suala la mbio hizi za ubingwa, zinaonekana mwaka huu sio nyepesi sana kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria wakati ligi inaanza mwanzo.
Ligi msimu huu sio nyepesi, na kama mtakuwa mnakumbuka kauli yangu msimu unaanza, nilisema huu unaweza kuwa msimu mgumu zaidi kwetu sisi Yanga Afrika kuchukua ubingwa kwa sababu ya vitu kama vitatu. Cha kwanza, watu ambao tunashindania nao ubingwa kwa misimu hii mitatu lazima watakuwa wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha na wao wana improve performance zao waweze kumatch na ubora wetu. Lakini la pili, mafanikio Juma yanavuta hasadi. Sisi tunaofanikiwa sana tumekaribisha hasadi nyingi. Sasa hivi unakuta kuna watu tu wanatamani tu Yanga ikose ubingwa kwa sababu tu ya nature za kibinadamu.
Ndio.
Yaani kwamba hapendi tu mtu afanikiwe mfululizo. Ukimwambia kwa nini, anakwambia anachukua sana. Kwa hiyo inabidi tupambane sana kama wana Yanga tuweze.
Ndio.
Mbona umefurahi Juma?
No, umenifurahisha, yani hataki tu uchukue.
Yaani basi tu kwamba anachukua sana, yule Ali Kamwe anaongea sana, anavaa tu medali. Yaani basi, yaani hamna hata sababu ya msingi, ni mtu tu kwa sababu hapendi nature tu ya kibinadamu kwamba mtu fulani afanikiwe kila siku.
Ndio.
Kwa sisi tulikuwa tunajua huu msimu utakuwa mgumu, na ndio maana tutaweka jitihada ngumu zaidi na kubwa zaidi tuweze kutetea mataji yetu. Tukifanikiwa msimu huu, maana yake tutakuwa tumejipima ukomavu wetu kama uongozi, na tutakuwa tunaamini tuna uwezo wa kuchukua misimu hata 10 mfululizo. Lakini huu ambao sasa unaonekana una changamoto nyingi, umebeba hasadi nyingi, una ushindani mwingi, tunataka tupambane nao mpaka mwisho inshallah tuweze kuchukua ubingwa wetu.
Ni raundi ya ngapi uligundua tayari ubingwa mwaka huu sio nyepesi?
Mapema tu shekhe, mimi nawe tulifanya mahojiano kipindi hicho ukiwa ni mwajiriwa wa chombo kingine, kama unakumbuka. Tena alifanya mahojiano na wewe Juma, kama unakumbuka vizuri.
Nilikwambia hii kauli kwamba msimu huu ni msimu mgumu, au sio wewe Juma umesahau?
Lakini mechi zilipoanza mwanzo mambo yalikuwa tofauti, baadaye mambo yakabadilika tena.
Hakuna kilichobadilika Juma.
Okay.
Nimekwambia toka mwanzo, na bahati nzuri ambayo unanihoji hapa ni mtu ambaye nilizungumza na wewe mapema kabla hata hujakuja Crown, nikakueleza hili swala kwa sababu tulishaliona. Kwa huu ushindani ambao upo kimpira ni ushindani ambao tuliutarajia kwamba watu wata improve na sisi tutakuwa tu improve tuweze kufika zaidi. Tofauti ni alama moja, yaani hii alama moja ambayo ni tofauti kwenye msimamo inafanywa ionekane kama ni failure kwa Yanga Afrika. Sasa viongozi hatuwezi kusimama kujibizana na watu kama sio failure. Sisi jukumu letu ni kuipeleka timu nafasi ya kwanza, timu iweze kupata matokeo mazuri, tuweze kuchukua ubingwa basi. Kwa sisi tunafanya kila linalowezekana, na kesho inshallah kwenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri.
Na huu ushindani hauna makando kando.
Juma, nafikiri interview una engo nyingi sana inshallah. Mimi kuage tu, asubuhi njema, niendelee na kazi ndugu yangu inshallah.
Tukutane kesho KMC pale.
Karibuni sana shekhe, karibuni sana. Kama juzi ulivyokwenda kule Mbweni, baada ya dakika 90 ukarukaruka ukashangilia, tukutane na kesho Juma.
Nilishangilia mimi.
Juma, mimi na yeye nilikurekodi shekhe.
Nilikuwa nashangilia nini?
Wewe na CEO wako huyo mkakumbatiana, mkaa mnarukaruka pale, tunaona, tukasema sawa, tuendelee na ligi.
Sasa mimi sio, mimi ni ndugu yangu, nilikuwa nampongeza na wewe ungepata
Ah, kumbe unakiri kwamba ulishangilia, lakini kwa lengo la kumpongeza. Basi sawa.
Kesho tukutane KMC pale. Baadaye. Hizi ndo naomba hata wakati tunakuja hapa Crown nilijua hii kazi itakuwa ngumu.
Hatimaye siri imefichuka.
Wala hamna siri yoyote, wala mimi siwezi kushangilia. Mimi maisha yangu yote ya mpira sijawahi kushangilia hata timu yangu ya DTB ambayo nilikuwa ni msemaji. Mimi sishangilia hii. So mimi nilimpongeza jemedari. So kesho pia tukienda pale wakishinda mechi ikiisha, si unampa mtu mkono, bwana hongera kwa matokeo.
Kesho twende KMC.
Hata kesho twende, wewe uende uwanjani, mimi na kwenda zaidi uwanjani.
KMC sijai kwenda, lakini Taifa nimekuwa naenda mara kwa
Lakini no, KMC mimi sitaenda kesho kwa sababu no.
Valentine.
Nani pale juu jua inanichoma sana na mimi sina nywele, kwa hiyo kidogo inapata shida.
Beba mwavuli.
Okay, sasa kuna maswali hapa, na maswali mengi hapa.
Beba mwavuli.
Mmemsikiliza vizuri, tuanze na la Ikangalombo kwanza. Mmemsikia vizuri. Ans. Dirisha dogo, of course huyu ni msemaji na ana leader pia taasisi ya image ya klabu yake, lakini sisi pia tuna maoni yetu na tunafikiria zaidi na tunawaza zaidi.
Image, yes, yeah. Yeah.
Nini wewe kwako kama mchambuzi, huyu mchezaji klabu imefanya scouting na hali amezungumza wazi na ametoa mifano ambayo